Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wetu mwaminifu asiyobadilika, ambaye ameweza tena kunipa kibali hiki ili niweze kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii ningali hai. Mimi na wewe sio kwamba tumewazidi wengine, wala ambao tumesikia au tumepata habari zao kama wamekisha aga ulimwenguni, maisha badilisha majina yao kuitwa marehemu, na sio kwamba walikuwa wapende kubakia katika ulimwenguni huu, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na muda na saa wanaitwa marehemu. Mimi na wewe nimetoa nini? Nimetumia ujanja au ni fedha nimetumia, au ni siasa nimetumia, au ni cheo nimetumia ili niifikie saa hii, ili nifike wakati huu ningali napumua, ili ufike wakati huu ungali unapumua. Lakini ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu. Ninaamini kama na wewe unaelewa mtoto wa Mungu, kama ni kwa neema tu tuweze kufika wakati huu tungali tunapumua. Basi kama unaelewa, ungana nami tuende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante. Twende tumwambie asante na tumuombe tena, tumusihi atuongoze katika njia zake, katika njia yake iliyo kamilifu wakati wote tunaobakiza kuishi hapa ugeneni. Twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie ni yeye peke yake ndio msaada wetu, hatuna mwingine. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristu Nazareti, basi ninasema asante. Mimi pamoja na msikilizaji wangu tunasema asante kwa kutuwezesha na ufikisho wakati utungali hai. Tumeelewa kama ni kwa neema na fadhili zako. Tulikuwa hatustahili, hatukuwa tunawazidi wengine ambao wamebadilisha majina yao kuitwa marehemu, wameisha toweka katika ulimwenguni huu. Sio kwamba alikuwa wametenda maovu tuzidi, lakini tumeelewa kwamba ni kwa neema yako tu, ni kwa fadhili zako tuifikie saa hii na muda huu tungali tunapumua. Basi tunakutukuza, tunakuhimidi, shukurani zote zikurudilie bila upunguza, na sifa na utukufu wote ni wako, e Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tunajiweka chini ya miguu yako, tukikusihi tuongoze katika njia ya uadilifu. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifutifuti chini ya msalaba wako, e Bwana Yesu. Kwanza ninakuja binafsi nikisema nipeleleze, peleleza moyo wangu. Ninaanguka chini ya msalaba wako. Ninajua mimi siniko chochote, sifikia hata siafa. Ninakusipeleleza moyo wangu, inawezekana nimeukosea katika msemo wangu, katika kuwajibika kwangu, au katika huduma, mahali ambapo sikuweza kuhudumia watoto wako kama ingenipasa niwahudumie, au ungetaka wewe niwahudumie. Naomba unipeleleze. Ukikuta nimeukosea nifue, nifinyange moyo wangu uko wazi, niponde, uufue kama mfuaji anavyofua nguo, nami nitakuwa mweupe. Asante Bwana Yesu. Tazama, ninakanyaga ulimwenguni tena, umekuwa Sodoma na Gomora, unatoa harufu ya dhambi. Nioshe, nisafishe, unipe kibali kamili. Ninakisogelea kijito cha utakaso, ni damu yako Bwana Yesu. Endelea kunipeleleza na kuniosha mawazo yangu, uyaoshe na uyatakase. Asante Bwana Yesu, asante kwa damu yako, asante kwa utoa uhai kwa ajili yangu, asante kwa umelipa dhambi zangu msalabani. Ninasema asante. Basi ninakuomba kila mara neno moja, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu, ili uendelee kunipa kibali kamili siku kwa siku. Asante na kwa muda huu Baba, kwa kunipa kibali kamili.
Ili niwalete watoto wako wa kiume na kike kutoka mataifa tofauti. Ninakusihi basi, ninamuinua mtoto wako wa kiume na kike ambayo anakuja mbele zako akiomba msamaha, akifanya toba na msamaha, akiomba akikusihi umuoshe na umutakase umsafishe, akiona dhambi mbele zake akisema umurehemu. Muoshe basi ukapenda ukamurehemu na umutakase umsafishe, ili maombi yake asikuwe kelele mbele ya uso wako, lakini apate kibali mbele zako. Asante e Bwana Yesu. Ndiyo e Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, basi nimekuja mbele zako, niko mahali hapa sio kwa ajili nionekane mimi, lakini ni kwa ajili uonekane wewe. Sio kwa ajili ya utukufu wangu, lakini ni kwa ajili ya utukufu wako. Na ndio maana ninakusihi, chukua nafasi ndani yangu, mimi nitumie kama chombo tu. Na naona Baba, ninakusihi tena, nijaze Roho wako, Roho wa maarifa, Roho wa hekima, akae ndani yangu, aniongoze na niwezeshe. Tanda juu yangu mwangaza wako na nuru yako, achilia malaika wako wazunguke maeneo haya. Basi ninamweka msikilizaji wangu wa kiume na kike, Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, naomba neno la leo tena msaidie, imupe kuelewa na imupe kuweza kubadilisha maisha yake, ili iweze kuzaa matunda ndani yake na tena matunda ya kudumu. Asante kwa kunaenda kutenda. Naamini neno hili ya siku ya leo itaenda kuzaa matunda ndani ya watoto wako wa kiume na kike. Basi ninaomba katika muda na saa hii, ninafunga utawala wote wa kuzimu, utawala wa shetani, Ibilisi akasikia na utawala wake wote. Hana mamasika masako romoko tara makasika, hana mamlaka yote. Ninafunga na sizuru na mtoto wa Mungu mahali popote napokuwa akiungana nami katika maombi ya siku ya leo. Nami ninaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Naamini kwamba katika siku ya leo mtumishi wa Mungu Jesca Joseph ndipo alikuwa anaongelea sana kuhusu kutumikia mabwana mawili. Alisema kwamba katika neno la Mungu aliyosimamia neno la Mungu kutoka katika Ufunuo sura ya 3 akasema mstari wa 15, ambao Mungu anasema kwamba ninayajua matendo yako, na wewe hauko baridi au wala hauko moto. Ungekuwa kimoja cha hayo, lakini kwa kuwa wewe ni vurugu vurugu, nitakutapika. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, mtumishi wa Mungu aliendelea kusema kwamba katika wakati huu kuna vurugu vurugu, kuna changamoto, kumpenda Mungu na kupenda Ibilisi. Maana yake, na ndio maana sehemu zingine na tena mtaona makanisa na jaa. Ni kweli makanisa na jaa, lakini uovu, uharibifu unaendelea kusonga mbele. Alitoa mfano akisema kwenda kanisa na jioni unaingia katika, unaenda kwa mganga wa chenyeji, unaenda utumikia kutegemea binadamu, unaenda kanisa lakini na uzinzi unasonga mbele, uongo unasonga mbele, kiburi kinaendelea kusonga mbele, uongo unasonga mbele, ubaguzi wa kabila, wa mkoa, wa nchi unasonga mbele, hauache kukula rushwa. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Na ndio maana neno la leo ambaye lisimamia mtumishi wa Mungu iweze kukusaidia tena ukubadilisha. Wewe unaojikuta katika kikundi hicho, kubali kubadilika, kubali kuchagua kimoja. Kama unakubali, kama alivyosema Yoshua aliyowakusanya wana Israeli akiwaambia kwamba muda Sitasita namna gani? Ikiwa Bayali ndio Mungu wenu, mukamtumikie. Ikiwa Mungu ndio Mungu wenu, basi mkamtumikie. Lakini tuache mchanganyiko, tuache mchanganyiko, tukubali kuchagua kimoja, kumtumikia Mwenyezi Mungu au kumtumikia Ibilisi. Na ndio maana chagua kimoja tunacho, haiwezekani nuru na giza viweze vikaungana. Na ndio maana mtumishi wa Mungu aliendelea kusisitiza na kusema kwamba tuangalie, ndugu zangu, wakaka na wadada, tuangalie matendo yetu, tuangalie ni kitu gani tumekifanya cha kwanza, au tumeweka furugu furugu, tumependa mambo mawili, tumependa dunia, tunasema dunia kwenda mbele, lakini na Mungu tunampenda. Haiwezekani. Leo ninakutuma kuchagua kitu kimoja, kama mtumishi wa Mungu alichosema Jesca Joseph kwa wale walio kwenye grupe, nimekutuma kuchagua kitu kimoja, na ndipo maisha yako yatabadilika, na ndipo milango ya baraka itafunguka. Maana ambapo unaona kwamba unaolifanya liende, unasema unaomba, lakini ungali unaangalia maneno mawili, ungali unaangalia Mungu, ungali unaangalia na dunia. Uonga hujaacha, haujakuamuru kusamehe, lakini unasema Mungu asikie maombi yako, unasema Mungu amekuwa mbali yako. Leo ninakutuma wende ukachague kitu kimoja, wende kama ni Mungu, uangalie kama Mungu hatakuacha kamwe. Maandiko yanasema kwamba tazama kizazi kilichopita, ni nani aliyokubali kusimama imara, aliyosarauliwa na Mwenyezi Mungu, aliyoachwa na Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini tukitumikia mabwana mawili, tunaenda kuomba sadaka, unatoa, unaenda kwenye zabibu, lakini uasherati hujaacha, haujaacha. Fedha imechukua nafasi ya kwanza, fedha imechukua na wakati wa kwanza, imeiba na muda wa Mwenyezi Mungu. Na unasema Mungu, mbona unisikie? Kuna mtu ambao bado hujamsamehe, unasema hata sitamsamehe nifie kaburini, lakini baadaye unaenda mbele za Mwenyezi Mungu, Mungu ninakuomba nisaidie, gusa mguu wangu, naomba nisaidie tumbo langu, naomba nisaidie mtoto wangu. Na tena bado hujatengeneza maisha yako, haujatengeneza imani yako. Kila mara ninasema maombi ya mwenye dhambi anageuka kuwa kelele. Tumusifu Yesu Kristo. Basi hapo ndipo mtumishi wa Mungu Jesca aliendelesha, lakini leo tena ninaendelesha pale nilipofikia jana, nami ninaendelea kukwambia ili kuandaa maisha yako, ili usije ukajisahau na kufikiri kwamba tumefika. Bado hatujafika, mwendo ngali mkubwa, na tuendelee kutengeneza safari yetu ya kuelekea mbinguni. Jana nilikuwa nasema juu, nikasema kwamba Mungu alitengeneza binadamu katika udongo, na katika udongo ndipo atamrudisha tena. Nikasema alithibitisha macho yake ndani yake, alimupa mamlaka kama nguvu yake. Lakini mwisho nikasema Mungu aliamuru binadamu asitende dhambi, asitende dhambi yoyote. Tumusifu Yesu Kristo. Nikasema kwamba Mungu alimuumba binadamu na kampangia siku za kuishi hapa duniani, na ndio maana na leo ninaendelea kukukumbusha tena, ili usijisahau, ujue kwamba Ibilisi akudanganye, ukumbwe na dunia, ujue kama hapa tumefika, hatujafika, lakini tunakaza mwendo. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu itatusaidia, inatoa katika waraka wa Petro wa kwanza sura hiyo ya kwanza, nitasoma mstari wa 15 hadi mstari wa 18. Nami nasoma kwa msaada wa Yesu Kristo Nazareti. Bali mnapaswa kuwa watakatifu katika mwendo wenu wote, kama vile yule aliyewaiteni ni mtakatifu.
Maandiko yasema, muwe watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Munapotaja Mungu nyinyi munamwita Baba, basi jueni kwamba yeye kumhukumu kila mmoja kadiri ya matendo yake bila ubaguzi. Hivyo tumieni wakati wenu uliobakia hapa ugeneni katika kumcha Mungu, maana munajua kwamba nyinyi mlikombolewa katika mwendo mwenu usiyofaa ambao muliupokea kutoka kwa wazee wenu, lakini hamkukombolewa kwa vitu vyenye kuharibika, kwa fedha na kwa dhahabu. Mstari wa 19, bali kwa damu ya thamani ya Kristo ambaye alikuwa kama mwana wa kondoo asiyo na dosari wala doa. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu narudia tena kuja kutusaidia, kukusaidia wewe mtoto wa Mungu mahali popote unaponisikia, ukiwa ofisini mwako, ukiwa ndani ya gari yako, ukiwa unatembea, ukiwa nyumbani, ukikaa. Lakini nina ujumbe wako na muda na saa hii ambao nimepewa nami niweze kukuambia na kukuelezea. Kama jana nilisema kama Mungu alimuumba binadamu na akampangia wakati wa kuishi, lakini leo tunaambiwa kwamba bali mnapaswa kuwa watakatifu kama yule aliyowaita aliyo mtakatifu. Jana nikaongea kama sisi ni watoto wa mfalme na inatupasa kwenda kama vile alivyo yeye mwenyewe. Tumusifu Yesu Kristo. Tuangalie basi kama tunaitiwa kuuiga utakatifu, maana yake aliyotuita ni mtakatifu. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu, ninataka ili uweze kuelewa na kutafakari. Uangalie mwendo wako unaendana na mwendo wa ule aliyokuita, ambaye hana dosara, alikuwa hana dhambi yoyote, ambaye ametukomboa kama maandiko matakatifu amesema. Tumekombolewa sio kwa fedha na sio kwa dhahabu, lakini tumekombolewa kwa damu ya mwana wa kondoo. Tumekombolewa kwa damu ya mwana wa kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, ambaye alikubali kujitoa kuwa sadaka inayohusika na dhambi zangu na dhambi zako. Tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu, mahali ulipo, ni muhimu kuelewa vizuri, kama vile mtumishi wa Mungu Jesca alivyosema, haiwezekane kutumikia mabwana mawili. Haiwezekane kuwa giza, kuishi katika hali ya giza na kuishi katika hali ya nuru. Havitawezekana. Amuru leo kuchagua kitu kimoja. Na leo na jana nisema, ni nani umemfanya wa kwanza ndani ya maisha yako? Ni kitu gani unakiona kama ni cha kwanza ndani ya maisha yako? Ni nani? Ni fedha, ni kazi yako, ni duka yako, ni mifugo yako, ni watoto wako, ni mume wako, ni mke wako. Ni kitu gani? Jiulize na ukamuulize mwenzako ambao mko pamoja, ni kitu gani umekifanya maishani yako kuwa cha kwanza? Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Leo tunaambiwa kwamba tukuwe watakatifu. Tunaitiwa. Neno la Mungu limesema, bali mnapaswa kuwa watakatifu katika mwendo wenu wote, kama vile aliyowaiteni ni mtakatifu. Maandiko yanasema muwe watakatifu kama muwe watakatifu Kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu. Mungu hakuna giza ndani yake, yeye ni nuru. Nasi tunapaswa, tukiitwa watoto wa nuru, basi tunapaswa kuwa na nuru. Hatupaswe kuwa katika hali ya giza. Nani anakubali siku ya leo? Mama, unakubali kumrudishia nafasi Mwenyezi Mungu? Unakubali kusema sikujua? Unakubali kuvua moyo wa chuki? Unakubali kuomba msamaha? Unakubali kumsamehe wewe baba, kijana yule ambaye umesema utamsamehe? Unakubali kuachana na uzinzi? Unakubali kusema kwa heri? Unakubali kuomba msaada na kusema tafadhali niombee niache uzinzi? Kuna pepo ambayo inaishi ndani yangu inanivuta kutenda uzinzi, kutenda usharati. Wewe baba, wewe mama, wewe kijana, unakubali katika siku ya leo, wewe binti, mahali ulipo, watumishi wa Mungu wapo, au unaweza na mimi kunishirikisha. Inawezekana unasumbuliwa na pepo ya uzinzi. Inawezekana unaenda kumsaliti mke wako, unamsaliti mume wako, unaona natoka naenda kazini, lakini nawe unaingiza mwanaume ndani ya nyumba, ndani ya chumba chako, unaingiza mwanamke mwingine, unaingiza mwanaume mwingine, lakini leo nakwambia ubadilika, hauwezekane. Unaenda kanisani, unakwenda kujaza kanisa, lakini leo Mungu anasema kwamba ninataka niwatapike. Mtumishi wa Mungu Jessica alisema katika neno la Mungu lile katika Ufunuo sura ya 3 mstari wa 15, Mungu anasema kwa kuwa wewe ni furugu furugu, wewe ni furugu furugu, wewe hauko baridi, hauko moto, wewe hauko nuru, hauko giza, nitakutapika. Na neno la leo nami nikasema Mungu amesema kwamba anataka uwe mtakatifu kama vile yeye alivyo mtakatifu, yeye aliyokuita, yeye aliyokuteura, yeye aliyojitoa msalabani kwa ajili ya wewe, kwa ajili yangu. Yeye ni mtakatifu, aliyotuita ni mtakatifu, nasi tunapaswa kuiga utakatifu wa Baba yetu aliyo mbinguni. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Furugu na kelele vinatoka wapi? Ndani ya watoto wa Mungu, ndani wanaoishi pamoja. Hakuna uelewano, hakuna ushirikiano. Ni kwa nini? Ni kwa nini? Na tunasema tunampenda Mwenyezi Mungu. Haiwezekani, haiwezekani. Na ndio maana siku ya leo, mtoto wa Mungu, wende ukatafakari neno ili kakusaidie. Maandiko yanasema kwamba mnapomwita Baba, mnasema jueni kwamba Mungu anahukumu kulingana na matendo ya binadamu. Matendo yangu, matendo yako, hana ubaguzi. Na ndera kila mara ninasema, jana nilisema binadamu ameumbwa na amewekewa siku, Mungu akampangia siku. Siku zangu zikimalizika, nikirudia kwa yule aliyoniumba, hata niuliza umefanya kitu gani duniani? Umefanya kitu gani? Matendo yangu nitahukumiwa kulingana na matendo niko nayatenda, na mwendo niko nafanya, jinsi nilivyo naajibika. Na nijue kama Mungu hana ubaguzi, niishi namna gani? Nitengeneze maisha yangu namna gani? Safari yangu ya kuelekea mbinguni nirekebeshe, nikubali kubadilika. Leo ukikubali kubadilika, haijalishi ulikuwa unaishi hali ya uzinzi, ulikuwa unaishi hali ya usharati, ulikuwa mwizi, ulikuwa mtu mwenye uongo, mwenye kiburi, mwenye ambao anasema sitasamehe tena, lakini ukikubali kusamehe, Mungu anakufanya kiumbe kipya. Yakara na kisha kwa damu yake isiyokuwa na dosari, kwa damu yake isiyokuwa na doa, kwa damu yake aliyomwaga msalabani. Tunajua katika kitabu cha nabii Isaya 53 mstari wa 4 hadi wa 6 tunapelekezwa uponyaji. Kwa kupigwa kwake tumepona, maana tumepona roho na mwili, tumepona roho na mwili. Unakubali kupona roho na mwili siku ya leo? Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, mahali ulipo, Ni kweli lazima tukubali kuiga aliyotuita. Aliyotuita ni mtakatifu, yeye ni mtakatifu na habadiliki. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Aliendelea kusema kwamba basi hivyo tumieni wakati wenu uliobakia hapa ugeneni katika kumcha Mungu. Na leo neno inarudia tena, tumieni wakati wenu unaobakia hapa ugeneni. Niwaelewe vizuri, Ibilisi asikudanganya, hapa sio kwangu. Hapa duniani mimi ni mgeni, mimi ni mgeni, mimi ni mkimbizi, mimi ni mpangaji na sio kwangu. Na ndio maana tunasema tukielewa kama Mungu wetu anatutaka tukuwe watakatifu, tutengeneze maisha yetu, tukuache, tuachane na uovu, tuachane na uzinzi. Leo unakubali kusema naomba kabisa kuomba msaada kwa wengine wakusaidie kukemea na kuondoa na kutowesha pepo ya usharati, pepo ya uzinzi ndani yako. Unakubali kuacha ushirikina wewe mama, wewe baba, unakubali kuachana na ushirikina, unakubali kuacha mdomo wa kusegenya, unakubali kuacha kiburi, majivuno anayosababishwa na mali. Na mali, jana nilisema, nikasema hata mahali popote ulipo, nikatoa mfano, tazama wewe ulio Amerika, nikasema Australia, Canada, Tanzania, Uganda, nikasema Rwanda, nikasema Burundi, Congo, nikasema Zimbabwe, South Africa, Malawi, nikasema huku Ubelgiji, Jerumani, nikasema Uholanzi, nikasema Italia, London, England, nikasema Norway. Ni nani mliwahi kumuona akizikwa na fedha? Kwa nini sasa nitaipa fedha nafasi ya kwanza kama hasiyo nitakapoweza kutoa ni upate ufalme wa mbinguni, nipate uhai wa milele? Nami niambiwa neno la leo inatuambia vizuri waziwazi kwamba tutumie vizuri wakati tunaobakiza hapa ugeneni. Maana yake hapa tulipo tuko wageni, tuko wageni. Mimi ni mpitaji na wewe ni mpitaji, na ndio maana leo ninakuitia tukubali kubadilika, tukubali kumfuata Kristu, tukubali kubadilisha maisha yetu. Unakubali baba? Kubali, na wengine walikubali. Kila mara ninasema kuna wengi waliokuwa maisha ya usharati, lakini wanashuhudia, na tunapokwenda na kuihubiri Injili wanasimama wengi, wanasema kwamba nilikuwa tayari ya uzinzi, lakini nimekubali kumfuata Kristo, nimekubali kuachana na usharati, nimekubali kuachana na wizi, nimekubali kuachana na uongo, nimekubali kusamehe, nimekubali kuwa na moyo wa upendo. Sitajipenda tena, sitaona mambo yote niko nayo ni yangu peke yangu, lakini Mungu aliwaweka maskini ili tuweze kusaidiana. Ameweka mayatima ili tuweze kuwasaidia. Tusaidiane. Tumusifu Yesu Kristo. Ninaomba siku ya leo uweze kuelewa vizuri neno hii, kusaidie kutengeneza maisha yako ngali unaisha. Nitengeneze maisha ningali napumua. Tengeneza, kubali kubadilika. Unavyosikia sauti, angalia umemwibia muda Mungu. Leo siombe, ninasema siende kanisani kwa sababu ya kazi, sina muda tena wa kuomba. Hii Jumapili siifahamu tena, sijui na siku ya kuomba tena. Kazi imesonga mbele, imechukua nafasi ya kwanza ndani ya maisha yangu, imechukua nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako. Tafakari, mtoto wa Mungu, wewe unaonisikia ukikuwa katika hali hiyo, tenga muda wa Mwenyezi Mungu, murudishie wakati Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ili saa ili isikuje ghafula.
Isikuje ghafla, isikukute umelala usingizi, umelala katika fedha, umelala katika usharati, umelala katika wizi, umelala katika uchawi, ushirikina, ungali katika waganga wa kienyeji, huku unategemea mizizi. Umemwacha kumtegemea Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wenye nguvu, Mungu aliyo na uwezo na mamlaka ya kuweza kuokoa, lakini ukajitengenezea Mungu mwingine, ukajitengenezea miungu mingine, ukakubali kutegemea vitu vingine. Kuna wengi wanategemea fedha, lakini leo ninakwambia ole, ninakwambia ole, fedha itakusaidia wakati wa tabu. Kuna wakati fedha iweze kusaidia. Ingekuwa hivyo, wangekuwa tunategemea fedha, hata wenye nguvu wasingefariki, marais na wafalme wangebakia ulimwenguni. Walio na uwezo, kuna matajiri wasingefariki, wangebakia ulimwenguni. Lakini leo ninakwambia habari njema, mufutafute Yesu Nazareti, Yesu aliyo na uhai wa milele, Yesu ambaye yeye alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Yeye atakupa ufalme, yeye atakupa uhai wa milele. Yeye ni mtakatifu, na ndio maana leo nakuitia ukuwe mtakatifu kama vile yeye ambaye ametuita yeye ni mtakatifu. Tumusifu Yesu Kristo. Kubali kuacha mchanganyiko, kubali kuacha njia mbili, kubali kurekebisha maisha yako, kubali kutenga muda wa kuomba, wa kuingia katika sala, wa kwenda katika ibada. Wewe ambaye ulikuwa umemwibia muda, leo ukasikitike na mwambie Mungu, naomba ukanirehemu, naomba unifinyange, nimekubali ukurudia tena, nimekubali ukurudishia muda tena, nilikuwa nimejisahau. Dunia inatudanganya, lakini leo ndio maana nimekuja kukumbusha ili neno ili kusaidie kusimama tena. Tunasikia kwamba usikubali kurudia mahali pale ulipokuwa, mahali pale katika ulivyokuwa katika ule utu wa kale. Kama maandiko yanasema, imani yenu kama ilivyokuwa zamani isiyofaa, ambayo mlipokea kutoka kwa wazee wenu. Usikubali kurudia katika ushirikina, usikubali kurudia katika usharati, katika uasherati, uzinzi. Usikubali kuitwa mwizi tena, na tena umetoka, lakini songa mbele, nyosha moja kwa moja, kubali kutazama mbele. Tazama mwamba uliochomwa mkuki, naye atakuwezesha, atakushika mkono. Mupe mkono, mwambie Yesu, nishike mkono, bila wewe sitaweza. Yeye atakushika mkono, atakuwezesha. Hata na mimi niko mahali hapa, sio kwa uwezo wangu, lakini kwa uwezo wake. Yeye ndiyo tukimkubalia anatuwezesha, na tutasonga mbele na tutaendelea katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Na siku moja tufurahie pamoja na wamalaika na watakatifu mbinguni. Tutaimba hosana tukizungura kile kiti cha enzi. Itakuwa furaha kubwa, maana hakuna magonjwa tena, hakuna tabu, hakuna njaa, hakuna ubaguzi, hakuna mateso, hakuna vilio, lakini ni kusifu, ni kusifu na kuabudu. Kila siku ni mchana, ni mwanga tunaoangaziwa na mwana wa kondoo aliyoketi kiti cha enzi. Sijui kama wewe unatamani siku moja ukale pamoja na mfalme aliyotukomboa. Sijui kama una kiu. Basi mtoto wa Mungu, ninaomba uende kutafakari tena neno hili kusaidie kukubali kuacha njia mbili, kukubali kumpa nafasi ya kwanza Mwenyezi Mungu, kukubali kuelewa kwamba mimi na wewe hapa tuko ugeneni, basi tuutumie wakati tunaobakiza hapa ugeneni vema kumcha Mwenyezi Mungu, kumtumikia Mwenyezi Mungu, kuipenda neno la Mungu, kupenda kusoma neno la Mungu, kupenda ukula neno la Mungu, kupenda usikiliza neno la Mungu, kupenda kuhudhuria maibada, kupenda kuhudhuria ibada, kupenda kujitoa kwa ajili ya wengine, kupenda kuhudhuria makundi ya kiroho. Na ndipo tutaendelea kusonga mbele, na ndipo tutaweza kumupinga yule mwovu shetani, tutaweza kuipinga ile mishwara ya ule mwovu ibilisi, na tutasonga mbele, na siku moja tukutanie mbinguni. Ninatamani wewe baba, wewe kijana, wewe binti, wewe mama, siku moja tukutanie mbinguni, itakuwa furaha kubwa. Basi haya machache barikiwe na Mwenyezi Mungu. Ninamwomba Roho Mtakatifu aendelee kukumbusha tena na kufundisha zaidi. Ewe Roho Mtakatifu, mwalimu wa ukweli, basi ninakusihi katika muda na saa hii, endelea kumfundisha mtoto wako huyu, mtoto wa kiume na kike, aweze kuelewa vizuri kama mimi na yeye ni hapa duniani tuko wageni, ni wapitaji, na tuweze kutumia vizuri muda tunaobakiza hapa ugeneni. Tukubali kurekebisha maisha yetu. Asante Roho wa Mungu, kwa kuwa wewe utazidi kukamilisha ndani ya watoto wako. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo. Basi tunakifikia kipengele kingine, kipengele ambacho ni kipengele cha kuinua mahitaji ya watoto wa Mungu. Tunafikia kipengele cha kuinua mahitaji ya watoto wa Mungu, wale waliotuma mahitaji yao na wale wote ambao tunaungana wanaopata maombi haya, wakiungana nasi katika maombi, basi wakutane na damu ya Yesu, wakutane na mkono wa Yesu ili aweze kuwagusa. Sina kingine, lakini ninayoitamani ni damu ya mwana wa kondoo, ni damu ya Yesu, ni damu iliyomwanguka Kalvari alipopigiliwa mijeledi, alipopigiliwa misumari msalabani, ni ile damu. Na damu hiyo, wewe ambao uko tayari, inua mkono wako mahali pale unapoumia. Wewe uko tayari kupokea, inua juu ya fua lako. Kwa wale wanaosumbuliwa na mafua kwa ajili ya coronavirus, shika tumbo lako. Walio na vidonda vya tumbo, shika mahali pale unapoumia popote, kwa ishara ya imani. Ninakwambia hivyo, lakini ninajua kuna ambao ataenda kushuhudia kwa yale Mungu anayowatendea. Inawezekana unaona ni kawaida, lakini ninajua Yesu iko mahali hapa, na Yesu anahitaji kukugusa, anahitaji kukusaidia. Wewe ambaye unateseka, leta hitaji yako, leta ndoa yako, mkabidhi Yesu, mwambie atawale. Ulikuwa unatumia ujanja, lakini leo ninakwambia mwambie Yesu, ingilia maisha yangu, ingilia ndoa yangu, ingilia familia yangu. Kubali kumkaribisha Yesu. Maana ambapo umeshindwa, kubali kumkabidhi watoto wako, kubali kumkabidhi bosi wako, wafanyakazi wenzako. Maana ambapo unasema kwamba unaangalia, unataka na kuiacha kazi, unaona mambo hayaende, unaona ni shida, lakini leo ninakwambia, omba mwambie Yesu, ninaukabidhi bosi wangu, ninaukabidhi wafanyakazi wenzangu. Yesu tena utengeneza. Mkabidhi mchumba wako, mkabidhi uchumi wako. Tunawainua watasa, tunawainua wajazito, tunainua wale ambao wana shida ndani ya tumbo, ambao wameambiwa kwamba watoto wako vizuri. Anachokiamini na kikatimilike. Ninaojua nao muumbaji ni Yesu, muumbaji ni Mungu. Basi mahali ambapo wadakta wanafikia au akili zao zinafikia, na ndipo Mungu anaanzia. Na siku ya leo uende kumuona. Wewe unaosubiria kuingia katika operation, ufanye upasuaji, wewe unaongojea, wewe uko unapumulia katika mipira, wewe ambao utikisike, wewe ambao uko hoi, lakini leo ninakwambia kwa neema ya damu ya Yesu, kwa upendo wa Yesu, Yesu akutane na wewe, magonjwa gatoweke na furaha ingie ndani ya maisha yako, maisha yakabadilike. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante kwa neno lako. Neno lako likuwa wazi. Asante kwa watoto wako ambao wamesikia neno hili na kwenda kuwabadilisha na wakakubali kuachana na tabia na utu wa kale tena.
Ambao walikuwa wanateleleza tena, wamekubali kusimama imara tena, wamekubali kuachana na tamaa, wamekubali kuachana na wizi, wamekubali kuachana na ushirikina, wamekubali kuachana na uongo na majivuno na kiburi au ubaguzi. Basi waweke moyo mpya, wajalie moyo mpya, ewe Mungu wenye nguvu na mamlaka. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Wewe ambaye umekubali katika siku ya leo, umekubali kuacha tabia, kuacha utumikia mabwana mawili, umekubali kuchagua kimoja. Basi ninaomba Yesu, ondoa ile roho ilikuwa jiwe kama jiwe ndani ya moyo wake. Ondoa ile roho, ule mmea ambao haujaupanda ndani ya mtoto wako wa kiume na kike, uweze kuuteketeza, uweze kuuteketeza. Ninauongoa kwa jina lako Bwana Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Basi ninapanda moyo mpya, ninapanda moyo mpya ndani ya mtoto wako, ndani ya mtoto wako, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Pokea moyo mpya wewe baba, wewe mama, sika ramasaka rimasako romokosika, pokea kwa jina la Yesu. Pokea moyo wa utii, pokea moyo wa utii, ukamtii Mwenyezi Mungu, ukamtii Mwenyezi Mungu, ukatii sheria zake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Mope moyo wa imani, moyo wa imani, moyo wa unyenyekevu, moyo wa upendo. Pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Basi nikubalie nikuwaletee watoto wako wameinua mikono yao kwa ajili ya magonjwa sugu, magonjwa yanayowatesa. Unasema hiyo milima inayokutesa ni milima gani? Ambaye anateswa, naona magonjwa yake ni milima mkubwa, anaona ni bonde kubwa. Lakini katika siku ya leo Yesu aende kuonekana. Haijalishi ni tumbo imevimba, Yesu mama huyo na kulilia, anahitaji msaada kutoka kwako. Angalia maumivu yanaendelea, Jehova anasikia na Ibilisi akipata nafasi ya kuingiza woga, lakini katika muda na saa hii ameweka mkono mahali pake, anaumia, anaomba kita damu yako Yesu Mesia. Hajaita kitu kingine, lakini ameitegemea damu yako ambayo ni damu ilimwanguka ikaleta amani mbinguni na duniani. Na katika muda na saa hii, kwa yule ambaye ameweka mkono kwa imani, Jehova akitegemea mkono wako Yesu, nami ninashuhudia, ninajua uwezo wako na utendaji wako kwa damu yako Jehova. Ninaomba damu yako Yesu Mesia, badilisha mkono wake, nyosha mkono wako we mwenyewe ukadondosha kwa damu yako. Damu yake inateketeza, inatowesha magonjwa, haijalishi ni magonjwa sugu, ni magonjwa ya kansa, ni magonjwa ya vidonda ndani ya tumbo, ni magonjwa ya kisukari, magonjwa ya mahini, magonjwa ya preshe. Bwana ukanyoshe mkono rasako romokosaka rimakasako, ita damu ya Yesu, kuna uponyaji. Ita damu ya Yesu, damu ya Yesu inaenda kudondoka, damu yenye nguvu, damu yenye utisha, damu ya uponya, ni damu ya Yesu Kristo, ni damu ya mwana wa kondoo. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Enda kutembea watoto wako, endelea kugusa waliokuwa katika hali ya ukoma, walio katika hali ambao hawatikisike, walio katika koma, walio katika hali ya kupumulia katika mipira, mipira inaondolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana wa kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu yenye nguvu, ninaachilia damu yenye kutisha. Ni damu ya mwana wa kondoo, ni damu ya Yesu Kristo Nazareti. Enda kuteketeza, enda ukanyaga magonjwa gaponde, ukimwi unatoweka, ukimwi unateketeza kwa damu ya Yesu. Rikasikoromokosaka rimakasikoromokosika ramata torokota rikatakorokotaka rimasikoromokota. Ninateketeza kwa jina la Yesu, nateketeza kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji ndani ya tumbo lako, ndani ya tumbo lako, ndani ya tumbo lako, ndani ya mguu wako, ndani ya mguu wako, ndani ya kichwa chako. Mafua naachilia, mafua naachilia, ninaamuru mafua kwa jina la Yesu Kristo Nazareti kuachilia. Magonjwa yanatoweka, Magonjwa yanatoweka, homa inatoweka kwa jina la Yesu. Achilia mifupa, achilia mifupa ya mama huyo, mifupa ya mgongo, achilia kwa damu ya Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu, mifupa inaungana, mifupa inaungana. Tawala macho yake, tawala macho yake, tawala macho yake, tazama na kulilia. Yesu, ninajua unaweza. Yesu, wewe unatenda. Achilia mama huyo, usimwachilie kamwe. Muweke huru, muweke baba huyo, muweke kijana huyo, ukamweke huru kwa damu yako Yesu Mesia. Ninaita ni damu yako yenye nguvu na mamlaka. Kwa damu yako milima inabomoka, milima inaanguka, kuta zinaanguka, hakika mashena na katika, minyororo inakatika, kamba zinakatika, vifungo vinafunguliwa. Masika la masako rokota rimakasaka, mara ambapo ulikuwa unaona haiwezekane, inawezekana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa ya ushirikina, achilia mama huyo, achilia baba huyo, achilia mguu wake, achilia mguu wake, achilia mguu wake, achilia mguu wake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Endelea kutembea Bwana Yesu, endelea kutembea na Uria katika muda na saa hii. Tazama mbana, anasikia vitu vinatembea mgongoni, anasikia vinatembea usiku na mchana, hana amani katika muda na saa hii, ambaye ameweka mkono na anasumbuliwa na vitu vinatembea. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaita damu ya Yesu inaenda kuvunja na kuteketeza, inaenda kuharibu, inaenda kuteketeza kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu. Pepo, magonjwa ya ushirikina, magonjwa ya ushirikina natowesha kwa ramasakoromokosika rimakasakoromokoshika, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, hakuna mwingine kama wewe. Asante kwa wale ambao unaendelea kuwagusa. Gusa kiuno cha mama huyo, gusa mkono wake, mguu wake, gusa ruavoni mwake, gusa tumbo lake, gusa kifua chake, gusa shingo lake, gusa. Endelea kugusa Bwana Yesu, endelea kushughulika. Kansa inatoweka, magonjwa yanatoweka, vidonda vya kisukari vinakauka, ninakausha, ninakausha kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, endelea kugusa watoto wako, endelea kutembea. Ninawaleta wajawazito ambao katika muda na saa ya naria. Angalia mama huyo ambao kwa yale ambayo ameambiwa na madaktari na ikasababisha leo kutoa machozi. Bwana, usinyamaze kimya. Nami ninaamini kwamba mahali ambapo wadaktari wameshindiwa, Bwana ndipo naanzia. Wewe ninajua wewe ndio muumbaji. Kwa jina lako Bwana Yesu, ninaweka kiumbe kio ndani ya tumbo la mama, ninamweka mtoto yule Bwana, mahali ambapo Yesu wewe ndio unarekebisha, wewe ndio muumbaji, wewe ndio uliyoweka kiumbe kile. Kwa damu yako Yesu Mesia, kwa damu yako Yesu Mesia, nitangaze uhuru, nitangaze uhuru juu ya kizazi hicho, juu ya kizazi hicho. Asante Bwana Yesu. Gusa wengine walio wajawazito wanaelekea kujifungua katika muda na saa hii, wanaokaribia kujifungua wajifungue kwa salama na kwa amani kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Yesu si wasahau wanaoitwa watasa, wanainua mikono yao, wanaogusa tumbo zao. Fungua tumbo za watasa, fungua tumbo za watasa. Tuvata tuturokota tirikatakasakuromokota rimakatakasakuromokota. Fungua tumbo za watasa, fungua, fungua rimatata koromokota ramakatata toromokota rimakasakoromokoта kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tumbo zinafunguka, vifungo inakatika, vifungo inakatika, vifungo inakatika kwa jina la Yesu. Linda watoto wako ambao walikuwa na promosha mimba, lakini mtoto huyu Yesu ninaweka naomo mikononi mwako. Kumbatia mtoto huyu, endelea kumlinda ndani ya tumbo ya mama huyo. Amekutegemea wewe, iliyoporomoka imeporomoka, lakini Yesu, hii ninasema ni mtoto wako, huyo ni mtoto wako. Mtoto atakapokusifu, mtoto atakapokuabudu, mtoto atakaporudisha shukurani, atakapotumikia, na ukamulinde, na shetani akatoweke, shetani akatoweke. Asante Bwana Yesu. Ninawaweke walio na ndoa, wanahitaji amani, wanahitaji amani ya ndoa. Bwana, wewe unaitwa Shalom, Achilia amani ndani ya familia hiyo, ndani ya watoto, ndani ya wajubu wake, ndani ya watoto wa tumbo lake. Mama huyo nalia, baba nalia, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, pepo ya ulevi katoweke, pepo ya ulevi, pepo ya usharati ndani ya familia hiyo, ndani ya familia hiyo natowesha kwa jina la Yesu. Rikasako, rimakasako, rimakasako, toka kwa jina la Yesu. Pepo ya ukahaba, pepo ya uzinzi, pepo ya ulevi ikatoweke kwa jina la Yesu, ikatoweke kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Lolote naweza utenda kile kijana mabinti huyo, ache uzinzi, ache tama, ache ulevi, ukalitimize. Pepo katoweke kwa jina lako iko juu, na utukufu na heshima ikurudilie. Tawala anahitaji uchumi, tawala unahitaji kutoka katika hali ya madeni. Msaidie mama huyo, bibi huyo, kijana huyo, binti huyo, msaidie, anahitaji mchumba. Bwana ukawawezeshe. Mume wa ukweli anatokea kwako na mke wa ukweli anatokea kwako, kwa uwezo wa jina lako Yesu Mesia. Asante kwa yale ambayo umeyatimiza. Asante kwa yale unaenda kuyatenda. Utukufu na heshima vyote vikurudilie bila kupunguza. Nami niko chini ya miguu yako nikiwa chombo. Nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom, mtoto wa Mungu mahali ulipo, basi nikutakie kila heri. Endelea kuomba na kumshuhudia Mwenyezi Mungu kwa yale anayokutendea. Inawezekana ukaona ni kidogo, lakini sio kidogo. Unavyomtukuza shetani anaaibika na lia, na Mungu anaendelea kutendea mengi zaidi. Basi usikuwe na hofu katika changamoto, mtegemee Mwenyezi Mungu. Ila kumbuka kila mara, nikumbuke wakati au siku ya mwisho wangu sitatenda dhambi kamwe. Nikutakie kila heri. Usisahau Mungu anakupenda na mimi ninakupenda. Tutazidi wakati mwingine, Mwenyezi Mungu akiniwezesha. Uwe na wakati mwema. Nikutakie weekend njema. Nikutakie kama kesho sitapatikana, basi nikutakie weekend njema. Nikutakie kila heri.
On Facebook,
Mwenyezi Mungu awe pamoja na wewe.
CNT, YouTube, CNT, WhatsApp 0712 629171.
Na uende kutafakari katika wiki hii mafundisho haya, atakusaidia kwenda kusonga mbele katika kiroho. Amina. Ubarikiwe sana na kwaheri, mtoto wa Mungu.